Wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Dr. Binilith Mahenge wametembelea Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Ujumbe huo umepokelewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi Mheshimiwa Mohamed Rajab ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya ZIPA pamoja na mkurugenzi mtendaji wa ZIPA Sharif Ali Sharif kwenye ofisi za mamlaka hiyo zilizopo mkoa wa Magharibi visiwani Zanzibar. Ziara hiyo ya wajumbe hao wa TIC ina lengo la kujifunza mambo mbalimbali na kubadilishana uzoefu katika utendaji kazi wa taasisi hizo mbili za Tanzania bara na visiwani.
Lakini kuna policy nyingine hizi hapo za viwanda, kuna blue economy policy tunaifuata.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti Dr. Mahenge amesema wamefurahi kufika ZIPA na kuwapongeza baada ya kujifunza masuala mbalimbali ya kiutendaji na uendeshaji wa mamlaka kwenye miradi mbalimbali ambayo imewezeshwa na mamlaka hiyo.
Nataka nitumie fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuwapongeza sana ZIPA kwa jinsi mlivyojipanga kuvutia, kutangaza uwekezaji katika eneo letu la Zanzibar. Hongereni sana. Tumeiona miradi mikubwa ya kujivunia ambayo kwa hakika ziara yangu hii naona na matunda makubwa sana. Nitumie fursa hii, tupo hapa kwa sababu ya kazi nzuri kubwa za viongozi wetu. Ndugu zangu, uwekezaji ambao tumepewa dhamana hiyo ZIPA na TIC ni kuhakikisha tunatembea kwenye vitendo ambavyo viongozi wetu wanatuelekeza, kuhakikisha tunavigeuza vinakuwa vinaonekana, kwamba tunavutia wawekezaji walete mitaji yao Tanzania, walete mitaji, walete ajira, walete skills, walete teknolojia ambazo zitawasaidia Watanzania wetu, lakini waongeze uzalishaji wakiwekeza Tanzania na waongeze innovation na ubunifu. Kwa hiyo tuna wajibu katika kulitekeleza hili, tusijifungie, na ndio za madhumuni ya kuona ipo haja ya kuwatembelea wenzetu wa ZIPA, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Akasema mwenyekiti hapa, tunajenga nyumba moja, tuone wenzetu mnafanya nini, mnapata changamoto zipi, na sisi tunapata changamoto zipi, ili tubadilishane uzoefu tuweze kuijenga nyumba yetu hii vizuri na tufike pale ambapo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa ZIPA Sharif Ali Sharif amesema wanashirikiana kwa karibu na TIC katika masuala mbalimbali ya uwekezaji. Vile vile wameahidi kuendelea kuboresha miradi mbalimbali mikubwa ambayo ZIPA wamewezesha visiwani humo.
Toka imekuja hii MOU, nikwambieni mambo yamebadilika kabisa. Hizi taasisi ni kama moja, kiasi kwamba hata tunaposafiri na Mheshimiwa Rais akiniona mimi anauliza pacha yako iko wapi? Akimuona Terry wakati ule alikuweko nani Maduhu, anauliza pacha yako iko wapi? Kwa maana tunatakiwa saa zote tuwe pamoja, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana TIC kwa maana wameifanya hii MOU, sasa sisi mashirikiano yetu yamekuwa makubwa sana. Lakini pia niwaombe radhi wenzangu kwa sababu suala la Investment Day, sisi kwa kupitia MOU hii, mimi na mkurugenzi mtendaji wa TIC huwa tuna mazungumzo wenyewe kwa wenyewe ambayo huwa tunapanga vitu, tunaelekezana vitu, tunasaidiana mambo. Sasa hili suala la Investment Day lilishapangwa na tumepanga tunalifanya Arusha mwezi wa Aprili. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni suala la implementation, lakini tayari tulishalipanga na nakumbuka tulinong'oneza pia na Mama Samia kuhusu hii, kwa sababu tunataka tufanye jambo kubwa sana hiyo siku, na tumesema Arusha kwa sababu Arusha ni katikati ya kila kitu. Kwa hiyo tunaweza tukapata wawekezaji wengi kuja pale, lakini tukapata mambo mengi ambayo tunaweza tukayabua pamoja. Lakini ukiachana na hiyo, sasa hivi hata hii country video tulionayo ya Tanzania ni moja baina ya huku na huku.
Kwa hiyo tunapoenda kule, tunapo display unakuta humo kuna mambo ya Tanzania bara, lakini kuna mambo ya Zanzibar. Tulipokwenda Milano juzi, hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alifurahia sana kwamba zamani ilikuwa anakwenda mtu wa TIC anaongea ya kwake, afu anakaribishwa wa ZIPA anaongea kwake, haiko hiyo. Tunapokwenda pale sote wawili pamoja, kinaonyeshwa kitu kimoja, kila mmoja baadaye anachangia vile ambavyo anaweza. Kwa hivyo hii MOU kwa kweli imefanya mambo makubwa sana. Na cha mwisho ambacho kimesaidia ni hizi safari. Ulisema vizuri sana, viongozi wetu wanafanya kazi nzuri. Mama Samia haendi pahala. Anapoamua kuchukua masuala ya uwekezaji, ni lazima na sisi anatushirikisha. Na hii lazima nimpongeze sana kwa kazi.
Nimesikia hapa kuna reforms za sheria zinafanyika, ni vyema na sisi tukashirikishwa tukaweza kujifunza pia. Kama mnavyofahamu, sisi tuna sheria mpya ya uwekezaji ya 2022, lakini pia vile vile tuna maboresho ya sera ya uwekezaji yanaendelea. Kwa hiyo tungependa kupata uzoefu pia kwenye policy and legal reforms zinazofanyika Zanzibar, lakini hata nyie kwa upande wenu pia mnaweza mkapata chochote kutoka kwetu. Kwa hiyo ningeomba kwenye hii process ya maboresho ya sheria tuweze kushirikishwa. Najua tutashirikishwa, ni kama nakumbusha tu kwa sababu ya spirit yetu ya kushirikiana ambayo tumeanza nayo.